Utajua tu nitakacho kuwekea kwenye mwili wako. Ukikutana na mwanaume tofauti na mimi, kitahamia kwake. Kwa hiyo cha kufanya, nitakufunga sehemu yako ya siri. Mama mkwe, kwani tumeamka wote? Salamu kwanza, au salamu yako inakupandisha pressure? Ukisalimia watu unapungukiwa nini, mama mkwe?
Kiukweli mimi sina pesa.
He! Acha unafiki wewe, mifugo yote hiyo, mbuzi kibao, kuku ndio usiseme, afu asema una hela. Unaanzaje kukosa hela kama sio kuhonga?
Yaani hapo unavyosema unaambiwa, ina maana wewe mwenyewe ukwepo.
Halafu we shetani mzulumati, tulia nikupashe, upo nyonyo.
Nipo ziwa, twende.
Huyo babangu mumeo, huyo mume wako mpya mwenye mikono mirefu kama mpiga ngomba za wachawi, mpaka wewe unalala, yeye amekimbia kaenda kule kwa wanakijiji wenzake, amekuacha ndani. Yuko wapi?
Sasa mbona baba yuko na bibi, imekuwaje yuko pale?
Huwezi amini eti mimi nimeoa.
Yaani una mke?
Sasa sinaona mimi pia naposhangaa hapa eti na mimi nina mke. Cha kushangaza zaidi na mtoto pia, eti na mimi pia na mtoto.
Mme wa mama, habari za sasa hivi? Natumai wewe ni mzima wa afya. Sasa nipo hapa kwa mambo makuu manne kama sio matatu.
Ndiyo, lile litoto langu.
Hapa hauruhusiwi kupiga kelele. Wewe ni nani mpaka uanze kusumbua wenzako kwa kelele hapa?
Kama utaongeza neno lingine, niite kenge, niko pale mtoni. Yaani mbona bado hujasema? Yaani mpaka useme.
Kwani udokta kafanyaje?
Mi hata najua basi. Wewe si umeona kanza ghafla hapo. Ni kielele chake mwenyewe cha kufuatilia mambo ya watu wasiomuhusu. Mama, achana naye mambo ya dokta, achana nayo. Sasa wewe nenda kwa mumeo. Katulie pale, katulie tuli. Sasa yeye ajifanye Zebedayo, akuache. Akuache tena. Nitamuonesha what my mama gives me.
Lakini mwanangu, huyo ni mtu tunayemtegemea, anatusaidia sisi watu hapa kijijini. Inaonekana chanzo cha yeye kuacha kuongea ghafla, utakuwa unajua sababu. Wewe si ndio ulikuwa unaongea naye muda si mrefu hapa.
Yaani we mama na wewe, eti watu wanamtegemea. Kwani hizo sindano anachomea mdomo? Eti inaonekana najua kwa nini yupo hivyo. Mama, mimi sina la ziada. Wewe nenda kwa mumeo, acha niongee na dokta.
Ila Yombo,
Sasa na wewe dokta, mpaka hapo najua ushajuta kunijua. Sasa inatakiwa uteseke kidogo ili ukumbuke jina langu, ili siku ukirudi mjini ukahadisie kwamba kuna Yombo kule kijijini achezewagi. Yako wapi uliokuwa unajifanya hapo? Nyanya nyanya. Nyoko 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 nyoko. Watu unawafokea, mara unawafokea watu wazima. Wewe unataka nifokee wafu?
Bora hata nimemkuta Yombo. He, mbona kama na hasira, kasha kichafua nini? Sasa hapa kabla sijaongea na mke wangu kwanza, hapa niongee na Yombo ili anisaidie, maana hichi ni kisanga. Nimekuja na mke wa zamani. Mke mpya yuko hapa hapa. Leo dunia mbona imenielemea? Hapa kwanza niongee na Yombo. Aise Yombo, rafiki yangu, naomba tuongee mara moja.
Tayari unaekashafika, nataka tu kuchelewesha mipango yangu. Ehe, shida nini?
Wewe naye bwana Yombo, salamu kwanza hata kama tumeona asubuhi. Ujue Yombo mimi ndugu yako. Yaani mimi ndo kama ndugu yako ulonibakiza.
Ndugu yake nani? Mimi niwe na ndugu kama wewe? Tangu lini? Kwa mama gani? Hebu usiweke watu wa ajabu kwenye ukoo wetu.
Kwa hiyo Yombo mimi mtu wa ajabu.
Gawanya kwa tatu. Bwana we, niambie umeniitia nini? Alafu yule si mkeo wa zamani umemtoa wapi?
Yaani Yombo udugu wangu, kichwa changu kiko haile haile. Yaani ile kichwa kieleweki. Nina matatizo makubwa sana. Najua ni ngumu kuamini, ila huyo unayemwona hapo, huyo mke wangu wa zamani ndo tatizo halisi. Kaja, alafu licha kuja, anaambia kaja kwangu na mimi nashindwa nitamweka wapi. Mke wangu sijaongea naye na naogopa hata kumwambia. Alafu alipokuja ndo kanichanganya zaidi. Eti anasema oh, mimi nimezaa naye mtoto wa kiume na yupo hapa hapa kijijini. Ungekuwa wewe usingeshangaa.
Nishangae nini? Cha ajabu kipi? Huna kizazi kusema kusikia umepata mtoto ushangae? Kwa nini unashangaa? Kwanza nawe kwa nini ukuchunguza kama mkeo kafa au la? Ulivyosikia tu kafa kwenda kujitafutia kibinti, uzinzi umekujaa mpaka kwenye masikio. Kibinti ukaweka ndani baada ya kufuatilia familia yako iko wapi? Sasa amekutokea puani, unafanya nini?
Yombo bwana, naomba unisaidie. Ah.
Nikusaidie kipi? Huoni haya matatizo yaliyo baba kijijini bado nataka nikusaidie. Kipi nikusaidie? Nikusaidie nikae na mke wako wa zamani au?
Hapana, sio hivyo. Nataka tuongee kitu. Yaani, nataka ukaongee na mke wangu ili umueleweshe mimi namuogopa, ili ukamueleweshe kama mimi na mke wangu wa zamani karudi, ili asiwe na hasira.
Yaani hilo tu kumwelewesha mke wa zamani, mke wako mpya kwamba mke wa zamani karudi ndio unaona kazi ngumu.
Ndio hivyo. Ndio maana mimi nikakwambia wewe ukanisaidie. Nilivyokuona tu nikaona Yombo ataniokoa. Na ni mwanangu sana. Tunagombanaga lakini kuna mambo sehemu tunasaidiana. Kwa hiyo naomba tu nisaidie hilo.
Sawa, limeisha hilo, nipe dakika 5 nakuja.
Mungu, msaidie Yombo haweze kuwaunganisha wake zangu wote wawili. Amen.
Shemeji, habari yako?
Salama shemeji, mwanao mzima anaendeleaje sasa hivi? Yaani huwezi amini shemeji yangu, nasikia tu maneno mengi kuhusu huyo mtoto wako wewe na familia yako. Yaani kuna watu wabaya hapa mtaani.
Achana nayo kwanza shemeji yangu, tuachane nayo mambo kwanza. Kama kwako unaona yanakusaidia, nywea chai. Sasa shemeji, nina haraka, usitake tufike mbali sana, nimetumwa na mumeo kukwambia jambo.
Ye mdomo hana.
Anao kauvaa kaugeuza nguo ya ndani. Ujue shemeji, kiukweli tu kwa haraka haraka, mkeo na mumeo, yani mumeo na mkeo yupo na zamani wake, yani kaja kushindwa kukwambia kwamba mume wangu na mke wake wapo wote na mke wake wako wote na yeye.
Asa hapo mimi nikuelewe kipi? Mara mume wako, mara mume wake, sijui mara mke wako.
Yaani maana yangu ni kwamba mke wa Komba aliyesadikika amekufa wa zamani karudi na yuko na Komba pale, ndo anashinda kuja kukwambia.
Eh? Ati nini?
Nya, ati nyoko, hujaelewa kipi hapa? Nilokuletea hapa sio umbea. Yaani nimetumwa na mumeo nije nikwambie, maana yeye anaogopa. Sio nakupa habari unajitia he, unajua mimi ni mbea. Mimi sio mbea. Hii nimekuletea ni habari ya mmeo ndo kanituma. Kwa hiyo mumeo mke wake wa zamani karudi. Sasa kazi kwako.
Yaani shemeji, nilikuwa na kuheshimu sana, kumbe naye upo pamoja na mume wangu. Yaani huu ni mchezo mnanichezea. Ndio maana tangu asubuhi ni yeye na kwa Yombo, ni yeye na kwa Yombo, mpaka matatizo yanayotokea hapa kijijini yeye anasuhula tu kwako. Kumbe ndo ulikuwa upo na mke wake wa zamani unaunganisha ili shida mimi niachike, mpango wenu mimi niachike, nishaujua.
Kabla hujaendelea kwanza, hii ndo kauli yangu nzuri ya mwisho nitakayotoa kwako kwa mara ya mwisho. Kama utaendelea kunipanulia huo mdomo kama mlango wa kuingilia kuzimu, kauli yangu ya mwisho ipo hivi. Nasema na wewe mwembamba kama mwiba na huo ufupi kama meza ya wasajili ya laini. Mumeo kanituma kuja kukwambia mke wake wa zamani karudi. Anaogopa kukwambia, kanituma nisawazishe. Sasa tunapoelekea nitaweka kifusi, ukisimama upande wa pili humuoni mwenzako. Neno la mtu mzima haliendi bure. Nikitoa neno langu la chini, jua mmeachana.
Eti neno la mtu mzima aliendi bure. Kwa mtu mzima gani? Una utu uzima gani wewe kama sio shida zimekuzeesha? Akili yako ni sawa mtoto darasa la 7. Wakati kizazi chao kimeshakomaa kinatoa watoto mpaka 10. Yaani tatizo la kindoa la rafiki yako wewe unaingilia ili iweje? Umetimia kweli wewe? Kama sio chizi basi wewe sio riziki na utakuja kuolewa.
Hii mayo wane mayo wane. Unajua nachekea nini? Yaani nachochekea, wewe ni mtoto mdogo sana, hata mkononi ujai. Wahenga wanasemaga mtoto akinyea mkono usiukate, nawa. Sasa mimi nalamba kabisa, siukati wala sinawi, nalamba. Sasa umekunya, acha nilambe, alafu ninye mimi cha kwangu sasa. Tuone kama je utalamba mkono au utaukata. Mimi sio riziki. Acha nikurudishe nyuma kidogo.
Huu sio wakati wa kulaumiana Zubeda, sio wakati wa kulaumiana. Mimi ni mwanaume, ningefanyaje eti? Ah.
Usije tena ukasingizia wanaume. Wanaume gani? Yaani mimi leo ni wakuja kwangu kuja kuomba ruhusa kwa mke mdogo Komba. Umenikosea sana, umenikosea sana. Na sijui kama nitakusamehe. Umenikosea sana. Basi tu sina pa kukaa. Kilichotokea hapa ni kumtafuta tu mwanangu, nikipata na unaondoka naye.
Yaani unaondoka tena, unaondoka tena unaenda wapi? Sasa ndo nini rafiki yangu? Eti rafiki yangu. Ndo nini mke wangu? Yaani mpaka naenda kuombea mke wangu kwamba mke wangu mpya kwamba yani jua nakupenda. Na nitakutafutia pia pa kukaa. Usijali bwana.
Huyo mkeo ndo namwambia saa ngapi? Naona bado umesimama hapa tu kama mlingoti.
Nishamtuma huko mwanangu sana, anaitwa Yombo yo, jeshi langu hilo. Jeshi la ukwe. Yombo anaitwa mwamba yule kule ananonganishia mambo.
Atakuja kupoteza, wewe fuata mambo yake tu.
He, yani unaye kaza tena kumpondea shujaa.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kwamba kwa mtu mzima gani wewe? Wewe ni mtu mzima au shida zimekuzeesha? Mimi na nyie, nani ana shida? Wenzenu wanavaa lebo nyekundu mashuleni kuashiria ni wagonjwa, nyie mnavaa maishani. Hapo mlipo ni hewa tu imewabeba. Unavyoona mimi sio mtu mzima na makamo sawa na baba yako. Na makamo sawa na baba yako tena mzameo. Tena njoo taratibu. Ukisema unakasema sijui una akili ya kitoto ya kama mtoto wa darasa la saba. Kwa hiyo maneno nayoongea mimi hapa yatoka na vivumishi au yatoka na vitenzi au yatoka na nomino za ugomvi. La mwisho ukaniambia oh, mimi sio riziki, nakaribia kuolewa. Haya, mimi ndo mke wa huyo mumeo wa zamani, ndo nimerudi, nataka uachane na mume wangu.
Ebu acha kuongea mambo asiyokuwa na kichwa wala miguu. Yaani wewe ni mwanaume, hizo tabia hazifai. Shughulika na familia yako. Mkeo kafa kakuachia mtoto, tena kuachia mtoto mdogo. Ila sasa baba huna akili hata moja. Yaani shemeji ilikuwa na kuheshimu sana.
Kwenda bwana we, kwa heshima gani? Unamheshimu nani? Unanitukana alafu unasema waniheshimu. Nimekuja kistaarabu ila sasa unanichokonoa. Badala ucheke na watu vizuri, ujue mambo ambayo yanasibu familia yako. Wewe unajua kama mumeo anachepuka na wanafunzi? Unajua kama mumeo anatoka na wanafunzi, ukija kumkamata miaka 30 jela nne, unagombana na watu, utakula wapi? Shauri yako.
Wanafunzi?
Nya, unasoma unaandika. Wewe si umemwaga chumvi na mwaga unga. Yaani hapa duniani siogopi dudu wala mende. Na asili kwako vile vile. Aliyenichana mdomo ndo atanipa chakula. Wewe cha kukushangaza ni nini? Unatembea na yule mshona viatu mumeo naye hajui. Alafu ajifanya ndo wivu sana umekushika. Kukushika huko wivu huo, kukushika huko kwio. Wivu umeutoa wapi wakati unatembea na mshona viatu?
Fuatilia mambo yako. Fuatilia mambo yako. Ndo maana nasema una mambo ya ajabu. Kama mwanamke sina muda kujibizana na wewe. Namsubiri huyo aliyekutuma. Nenda bwana.
Huna lolote, shobo tu. Familia nzima vimalaya tu. Una bahati leo tangu asubuhi naongea tu sipumziki. Ungekuta domo langu jipya na hiyo sura yako kama umwagiwa tindikali. Ungeweka sijui sura yako mawinguni, si ungeweka wapi? Sura kama nyangumi mjamzito. Pumbavu. Kazi imeisha. Mkeo anakuita mkajenge.
Yombo, asante sana ndugu yangu, sijui nikulipe na nini. Da. Yaani asante sana.
Punguza shobo wewe, unilipe na nini? Una cha kunilipa wewe? Hebu nenda kwa mkeo huko mkachangamshane damu, kaelewaneni kwanza huko. Kwanza hata janisumbua, kaelewa mara moja.
Wewe unadhani mimi na wasiwasi na wewe basi? Yule namjua. Kwa hiyo ni kwa hiyo na ukuta hapa au?
Unanikuta hapa hapa mi uyoga au mgomba. Naondoka, tutaonana baadaye. Ila hakikisha hauzulizululi. Kaa hapa hapa. Kijijini kumechafuka, unataka kuzurazura tu kwenda kutafuta tafuta wanawake.
Mimi nakupingaga basi, mimi hata stoki. Kwa hiyo
Mlio wa kuku, nenda bwana kaandae talaka.
niandae talaka kivipi yani?
We naye sio kila anachokiongea kinakuhusu, mengine yaache yakupite. We Bobi, habari za kukaa mimi kijijini, kukaa msituni, kaa mimi ni monkey, sitaki. Yote haya ni kwa sababu ya yule ndugu yako Mwanga Mwanga. Sipendi mimi kukaa mimi hivi. Hebu ona sasa. Nilichokuja kukifanya sikioni, katuroga halafu yeye kakimbia. Tunampatia wapi? Ila bosi, yote haya mmeyataka wenyewe. Mimi nimesikia alichokuwa nakitaka mfaje mkakataa. Isho.
Yani Bobi, na wewe uko pamoja na ndugu yako. Yani mimi ni muombe msamaha masichini ambaye hata mkononi kifueza ajai. Sio mkononi, kwenye ukucha wangu hata wa mguu mmoja hawezi kusimama. Halafu leo hii nile ugali, tena ugali wa kijijini. We hapo unaongea, unaongea tu. Mimi nachokuomba, ongea ndugu yako tuondoke. Mna kazi nyingi sana mjini, halafu inabidi kesho niende Germany kunyoa. Kuna kinyozi mmoja yupo Germany ananyoa sijawahi ona. Sasa nishatoa oda nikamwambia huko nitaenda tu, ataona mimi Mswahili nataka nikanyoe Germany. Sasa wa kuongea na Yombo ni nyie au mimi? Mimi sielewani na damu ya kimasichini. Kwanza natamani kutoka mapema, yani kuku tu anawika asubuhi, sauti imembana, unaona kabisa huyu kuku ana njaa, kaamka na njaa. Badala ya kuwika analia. Waganga ni wengi kuliko maendeleo. Mimi nimechoka. Yaani usiku wachai wanapita na miungo, mimi nishazoea wachai wa Kijerumani, wachai wa ambao wako Jerumani, wako UK wanapita na marenji juu. Mchawi anapanda limousine, mchawi anapanda, yani mchawi anapanda BMW, huku nakuta mtu kapanda ungo umetoboka. Huo uchawi kujiendekeza.
Kazi yangu nishakamilisha, sijui kipi kinachofuata.
Kazi iliyobaki ni moja tu, kujiandaa na vita. Kama wanakijiji wapo sehemu salama, basi hakuna wasiwasi tena. Na ili wanakijiji wasijue chochote, yatakiwa tusipiganie karibu na kijiji. Hivyo tutasogea msituni na watu wako wote ulionao waandae, na tutasogea msituni na tutaanzisha vita tuliojitolea kuipigania.
Kwa hiyo kwa sasa naruhusiwa kwenda kufanya chochote na kwenda kumuona baba yangu?
Ndiyo, unaruhusiwa, ila kuwa makini sana. Kwa sasa uangalizi atakiwa uwe wa hali ya juu, ila maji naomba yasirudishwe kijijini mpaka kesho, maana bado yana sumu. Na usisahau kama leo siku ni usiku wa vita.
Sawa, mimi naondoka.
Mbona kama una wasiwasi, una wasiwasi gani?
Kuna kitu kinanichanganya mpaka sasa hivi. Ile nguvu iliyotumika ule muda hapa kijijini, nachojiuliza kichwani kwangu, ilitumika wapi? Na aliyetumia hiyo nguvu yupo upande gani? Yupo upande wetu au upande wa miungu ya moto? Pia mbona mrithi wao mpaka sasa hivi hajafanya maajabu yoyote?
Kupitia hilo la mrithi wao, we kipi ulichokigundua?
Yaani kupitia hilo la mrithi wao, hapana, kwa kweli sijagundua kitu.
Kwani wewe huyo mrithi wao ulishamuona tangu afike hapa kijijini?
Hapana, bado.
Basi yupo hapa hapa kijijini, ila mrithi anayesemekana ni wa kwao ni wa kike, na inavyosemekana mrithi wao ni lazima awe wa kiume. Na unajua mrithi wao ni nani?
Yaani unamaanisha mrithi wao halisi ni nani?
Ndiyo, namaanisha mrithi wao halisi kabisa ni yule mbwa mwitu anayekaa na kina Mariamu.
Mbwa mwitu? Ina maana Mariamu anakaa na adui yake bila yeye kujua?
Wameshajuana, ndo maana wanasaidiana, ila ana uwezo wa kumgeuka Mariamu muda wowote, maana ana damu ya miungu ya moto na kazaliwa kuipinga miungu ya maji.
Sasa mke wangu nani, my wife, Mamsapu, kama alivyokuambia Yombo.
Kwa hiyo ndio umeamua kumtuma Yombo aje kunitukana?
Kakutukana. Kakutukana tena, kakutukanaje yani? Mbona sijaelewa? Yani ila Yombo bwana.
Tena kanitukana, katuunganisha wote, kasema watu wanavaa lebo nyekundu mashuleni, sisi hapa tunavaa maishani, kuashiria hatuna pesa, maisha yametukaukisha, hatueleweki. Yaani unakuja kunizalilisha mimi, ukaona haitoshi, umeenda kuletea mke wako wa zamani. Kweli kweli Komba.
Oho, hakuna kazi iliyofanyika hapa. Yaani tena nianze kumuelewesha upya. Kwani Yombo kaja muda wote mlikuwa mnaongea nini? Yaani jamani, mimi tutatibuana suni hapa, siwezi kuongea polepole hata kama mimi ndo nimekosea, tutatibuana muda wote. Mama, hivyo hiyo ndo taarifa ulionao. Mimi nimetuma mtu kwa sababu mimi najijua sina kifua cha kuongea hivyo.
We mtu kaja hapa kunipa taarifa za ghafla. Kama ugomvi, kama na ugomvi naye na kunichamba juu afu naambia mimi nimuache, mimi sina akili. Huu mdomo nimepewa ili iweje? Nimepewa nisugulie masufuria? Yaani umalaya ufanye huko, uje utume watu wakulete walete mimi taarifa. Kwa hiyo usije mwenyewe. Ulisherekeana nao kwenda kuoa. Mbona kwenda kuoa nao?
Sasa unakoelekea utanipanda kichwani.
Usitake kuniletea mashetani yangu nifanye maamuzi ya kiume ambayo mimi sijayatarajia. Sijui unanielewa? Mimi nimetumia lafuzi za kawaida tu kwamba mwenzio na majanga 1 2 3, wewe ni mke wangu pia naye ana haki. Sikumpa talaka, mimi nilijua kafa yule.
Kama shida talaka si umpe.
Wewe ungeweza
Kwa bado nampenda.
kumpendaje? Alafu ujue mama nani, usinichanganye. Mbona jambo inaeleweka, mke wangu wa zamani karudi. Hili tatizo la hapa kijijini likiisha ndo tuongee vizuri. Kipi tufanye sasa hivi? Sio muda wa kubishana. Kukaushana mate hapa kijijini na maji yenyewe hakuna. Huu sio muda wa kubishana. Tujue tunafanya nini kumstiri huyo mwanamke mwenzako.
Chagua mmoja, umpe talaka yeye au unipe talaka mimi.
Huyo usinichanganye huyo mwanamke. Atakayetaka talaka mimi nitampa. Mimi siwezi kuchagua mtu hata mmoja, kwa maana kila mmoja ana ufundi wake. Wewe gogo, yeye kisiki. Hamnipi changamoto yoyote. Hata mkitaka niwaache wote na waacha, nao wa kitu kipya ambacho hakijatumika. Nyie wewe hu nini?
Yaani kwamba uko tayari kunipa mimi talaka?
Nani itakuacha? Si umetakuacha mwenyewe, watikisa kibeti kimejaa. Mimi si ukitikisa kibeti mimi namwaga njiti. Bila kumwaga njiti naweza nikawasha kibeti chote kabaki na ganda. Haya mama, nipe majibu. Mama wa watu hana amani. Yeye hata kufikiri vibaya, ila wewe mwanamke uliokosa nyama, wewe ukilala kama ubavu wa mbuzi wa kuchoma ndio unagubu kama nini, wakati kitu ni kidogo tu. Mwanamke unapenda sana kuongea kuliko kula. Utaenepa lini zaidi ya mashavu tu? Kila saa mdomo unacheza tu, unawaza ongea na nani? Utaacha kuchambua na yombo. Umeanzisha ugomvi mwenyewe inaonekana.
Kwa hiyo naona nitukana.
Nani ya kutukane bwana we? Mimi nakwambia ukweli, maana nimetumia lugha ya kimapenzi huelewi. Sasa naongea kama mwenye nyumba na kama mwenye wake zangu. Kuanzia leo mtaelewana, msinichanganye. Mbegu zangu mwenyewe bado mnipangie nani apate nani akose. Mniache bwana.
Oho, kwa hiyo mbegu zako za ukoo kila mmoja anataka yeye, kama za ukoo kila mtu zinamfaa, gawia mtaa mzima. Zingine fungia wazazi wako take away kijijini kwenu ukoo, wapelekee wakagawie wake wa kijiji kizima, wanawake wote wa kijijini kwenu.
Usinipazie sauti wewe mbwa wewe, usinipazie sauti. Nitakuzaba makofi la kofi la kustaajabisha wewe. Mimi sipendai kupigiwa kelele na mwanamke. Wewe mwanamke nitakuua. Mimi sina la kuongea zaidi ya hilo. Aliyekuja ni mke wangu wa zamani, na ndo mtaelewana mtake msitake. Wakubwa wazima mnagombania mbegu, wakati mwenye nazo sijaongea chochote, na hapa nina mpango wa kuendelea kugawa mbegu mpaka mwakani. Nyie vipi nyie? Nataki tena kelele, mtaelewana tu mtake msitake.
Najuta kuolewa na wewe. Yaani huna stara wala kujua hapa naongea na nani. Mimi ni mke wako. Muda wote tu nawaza kuwaka.
Wewe hapo ulitakaje? Nisiwaze kuwaka, niwaze kuzima migala gari la kuzimia moto. Koma bwana we. Mimi ndo mume. Haya, tanguliza mwili kamsalimia mke mwenzio na usimuoneshe makasiriko yote. Ukimuonesha makasiriko talaka inakuhusu. Sasa we naye Yombo, ndo nini kwenda kumchamba mke wangu? Mimi nimekwambia wewe ukaniunganishia, umeenda kuharibu.
Nikuunganisha ulikatika wapi? Ninafika naanza kumwelewesha, ajikuta na mdomo, nikamsuuza nikamuacha. Kwani vipi, mmeelewana au mmeachana?
Yaani wewe rafiki yangu bwana, mimi nimekuamini, alafu leo unaenda uenda kunikandia tena, uenda kuniunganisha na mimi. Ndio ni kwenda kuniita mimi maskini.
Kwa hiyo we ni tajiri? Yaani unavaa ndala mpaka kwenye kisigino kuna baki kitundu kama opena za kufungulia bia kwenye mabaa. Ndala haieleweki. Hapo penyewe na kusikia unanuka jasho chungu, hata kama nzi anapenda jasho lakini sio kwa jasho lako. Mbu akinyonya damu mpaka anasisimka kwa jinsi ulivyochachuka, damu chachu, damu ishachacha kwa umasikini.
Kona nchamba, wewe mimi maskini tena mwanangu eh.
Nani mwanako wewe? Una mtoto kama mimi? Unizae mimi wewe ndumila kuwili, mwana kujisaidia vichakani, mchambia nyoka. Mkeo kaniletea mdomo sana, sema mimi sio mtu wa kupaniki, ndio maana sijakasirika sana.
Yaani mitusi yote ulompa hiyo afu nasema bado hujakasirika.
Sasa pale nilikuwa namtukana au tulikuwa tunaeleweshana? Nimtukane, ungemkuta kasimama pale, si ungemkuta yuko hospitalini anapima pressure.
Ila sema nini kaelewa. Nimetumia wanaume wangu kwenye kumnyamazisha. Hapa nasubiri nione je watagombana au maana huwezi ukaamini, yani wameshaelewana kaenda hivi. Nimetumia wanaume wangu, yani nimeunyoosha sawa sawa.
Kwa wanaume gani uliotumia? Hiyo sauti yako ni ya kuogopa.
Hiyo sauti kama umemeza chula kakwama kwenye koo, nani akuogope?
Alafu Yombo, usiniamsha aliyolala. Mimi kuna watu waniogopa. Wewe usinidharau ujue. He, wewe unanidharau lakini mimi kuna watu wanaomba ushauri wewe.
Naomba nikwambie kitu, kuwa makini sana. Unakuelekea. Huo mwakani utakuwa na mke watatu, kwa sababu nanuku zikauke maji ya bahari. Mwaka kesho utaongeza mke wewe, na kuambia usipoangalia.
Okay.
Alafu Yombo nikome bwana, acha uchulo hivyo, una akili wewe.
Gawanya kwa tatu.
Sijapata mrejesho mpaka sasa hivi, kwani mliowatuma ni kina nani?
Mheshimiwa, ni wanajeshi ila mawasiliano hayapatikani kwa sasa. Hata hiyo TV inarusha matangazo haijaruhusiwa kwa sasa hivi kurusha, kwa hiyo ina maana watakuwa hapo chini ya ulinzi. Ila hata mimi pia nina wasiwasi, maana sio rahisi mawasiliano kukata.
Au na wenyewe itakuwa tayari washavamiwa na wagonjwa. Hebu fuatilia hilo. Tumeni hata drones ziende kule zikaangalie mazingira ya kijiji kizima kabla jua halijazama. Na kama kutakuwa kwa tatizo lolote, basi nitatumia maamuzi magumu bila kuangalia nitapoteza wananchi wangapi ili kunusuru maelfu ya wananchi wangu.
Sawa mheshimiwa, nitafanya hivyo ila
Ila nini? Fanya kazi nilokupa. Nimekwambia na wataka walioenda kusambaza habari kule kijijini, kama mmeshindwa kuwapata na mliowatuma wameshindwa kurudi wameshindwa kurudi pamoja na wenyewe, nipate majibu haraka sana nijue cha kufanya.
Ndugu yangu, mambo sio mambo, serikali ishaingilia kati hili swala. Tutapita wapi rafiki yangu? Mpango wote umegoma, wanajeshi washatumwa kwenda kule kuangalia majeruhi.
Labda nikwambie kitu. Mimi jambo langu hakuna wa kulipinga. Nitahakikisha nalipua kile kijiji mpaka ushahidi wote na ufuta. Hakuna atakayejua hata mmoja juu ya mpango wangu uliofeli. Na nitasuka mpango mpya na nitapiga hela tena za hao watu wa serikalini kama nilivyo kadiria.
Kwani ni kwa nini umelenga sana serikali?
Yote ni kwa sababu serikali ina deni langu na deni litalipwa bila hata kutumia nguvu kubwa.
Deni lako? Kwani serikali imekufanya nini?
Nitakwambia, usiwe na wasiwasi, ila acha nifidie kile serikali ilichonifanyia.
Hata ukiondoka mimi sikuzuii, mimi ni mama yako, nitabaki kuwa mama yako tu. Haki yangu nitaipata, naamini vijana wangu.
Mama, siku zote kikulacho kinguoni mwako. We si haujui dada yangu kauliwa na nani? Mimi najua aliyemuua dada yangu ni nani.
Unasemaje wewe? Ni nani kamuua dada yako?
Wakati nimemaliza kuongea na wewe, nimekuta wafanyakazi wako wanaongea kuhusu dada yangu, wakasema wenyewe ndo.
Madam, unaitwa na Gabriel kule, anasema kapata taarifa kuhusu mtoto wako. Yupo kule kwenye chumba cha kuwekea mikataba. Ehe, vipi? Ulitaka kumwambia nini mama yako?
Kwani wewe ulitaka nimwambie nini? Unadhani sijasikia mlichokuwa mnakiongea? Wewe na huyo mwenzio kujifanya mpo karibu sana na bosi wenu kutafuta muuaji, kumbe nyie ndo wauaji.
Wow, hongera sana kwa kulijua hilo. Sasa mwambie mama yako uone kipi nitafanya kwako. Na kingine, sijapenda kumuua dada yako, nilikuwa simjui na nilitaka figo, hivyo sikujali nipo na nani na yupi wakati huo. Ningejua ni mtoto wa bosi nisingefanya hivi. Sasa mimi sijakataa, ni kweli nimehusika na tukio la kumpoteza dada yako bila mimi kupenda wala kuthubutu. Sasa ukithubutu kumwambia mama yako, nitasababisha mauaji mengine kwa kupenda mimi na kwa kukusudia, na nitakupoteza wewe.
Yaani cha kwanza umehusika na kifo cha dadangu, cha pili bado unaendelea kunitishia amani tena.
Utafanya nini kwani? Utaenda polisi? Utaenda kumwambia nani? Mama yako? Ushahidi unao. Haya, nenda kamwambie. Mimi sitalalamika, ila hii kesi yangu nitaipeleka pole pole mpaka nitaimaliza, na nitakapoonekana sio mimi niliyemuua dada yako, alafu ndo nitadili na wewe unayejifanya unajua sana kunifuatilia na kufuatilia mambo ya watu.
Nisikilize bro, ulempoteza dada yangu tumbo moja, damu yangu moja. Nakupa siku moja utubu dhambi zako za kumuua dada yangu. Usipotubu ulichokifanya, mimi nitafanya utubu kwa lazima, tena mbele za watu.
Ah, bwana mdogo, bwana mdogo, ndo wajifunza kufokea watu eh? Sasa mbona sauti yako haitishi kiivo kama sauti ya mwanaume wa shoka? Sasa tusiandikie mate na wino upo.
Tukutane kiwanjani. Wewe nimekupa goli tatu utangulie nazo, acha mimi nizitafute kuzirudisha zote tatu.
Baba, ulikuwa wapi?
Kwenye makwapi kwapi, wewe kwani ulikuwa wapi?
Nilikuona na bibi.
Ukajua mi babu yako, mbona kunisemesha?
Lakini baba, ni kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Si mwanaume, wewe taka nisijiamini? Kwani ehe, niambie. Kwanza niambie kumeendaje huko ulikoenda, kwa sababu najua leo mtakunya makaa ya moto usiku.
Kwenye makaa ya moto una maana gani?
Yaani maana yake na maana ya kwamba nasikia tumbo la moto sana, yani sijui kuna nini au kuna kitu hatari kinakuja, ndio maana naogopa ogopa.
Mbona kama baba kuna kitu ankijua? Mbona babangu simuelewi? Eti baba, kuna kipi unachokifahamu?
Kukifahamu kuhusu nini? Mapela, machungwa, maembe, au kitimoto cha mchuzi? Kipi ambacho lazima mimi nakifahamu?
Kwani baba kipi uelewi? Yaani kuhusu haya matatizo hapa kijijini. Yaani kwanza ulikuwa wapi? Ule muda tumeachana ulienda wapi?
Nilikuwa na baba yako mdogo Bobby, tulikuwa namzungusha zungulusha huku muonesha kijiji kilivyo.
Ndio maisha akatoa matatizo.
Alafu we naye usinichanganye. Nimekutoa kwenye kiuno changu bado unitindike mimaswali kama nimekuulia wazazi wako. Wewe tuliza kishundu hapo, subiri vita ya kina Bambushi huko.
Vita? Wewe umejuaje? Amekwambia nani?
Wewe si ndio uliniambia?
Mimi nimeongea na wewe kuhusu vita kina saa ngapi?
Saa moja na mikanda yake miwili. Kwanza huyo mbwa yuko wapi?
Yupo ndani, ila kuna wageni ndani pia wanakusubiri muongee, ila usiku wataondoka baada ya kazi maalum kutokea.
Mungu wangu, yani mtoto umezaliwa hata wiki hujamaliza umeanza kuletea wageni ndani. Mbona umeanza kunishinda tabia? Wewe hivi wewe kwenye kiuno chako mimba upokei kweli? Mbona kama nakuona mayai yako yameshaanza kukomaa?
Mayai? Kwani mimi nina mayai?
Hapana, una maparachichi na ilizi kwenye kizazi. Ehe, mgeni gani kwanza huyo anayenisubiri mimi? Ni mwanamke au mwanaume? Na umemwambiaje kuhusu mtoto wangu mchanga? Umewaambia yuko wapi?
Mbona wananijua hata kabla sijajitambulisha kwao? Ndio maana nimekwambia ni marafiki, ili wanisaidie kazi na utakuifanya mimi mbele yangu, ndo wanakusubiria na wewe pia akusalimie.
Ni kina nani sasa?
Ni Bibi Mwanahamisi na Bibi Mwanaisha.
Mwanaisha na Mwanahamisi? Mbona kazi imeongezeka?
Vipi? Ushawajua?
Sijawajua, kwani wajua kama hapa ni kwangu, wajua kama niko nje?
Ndio.
Mwanaisha kaja na mtoto wake.
Kwani ana mtoto?
Yaani kwenda kuleta leta watu bila kuuliza. Nimemcheka komba na mimi nimeenda kuletewa mke. Ila walishapotea, imekuwaje wamerudi? Ngoja niingie ndani.
Habari yako Yombo?
Sijaziandika. We vipi, mzima?
Nimekufa. Hapa sipo msibani kwangu. Yombo, nakuomba nje tuongee mara moja. Kwani hawa kipi kinaendelea kati yao? Hivi Yombo ni katili kiasi gani?
Katili kilo 2. Nyie mlinituma nikafate kizinde. Hamjui kama nilikufaga.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umekufa?
Ndiyo.
Yombo, usije ukajizima data kabisa. Kumbuka umemoa binti yangu. Na mambo yaliyotokea mpaka tukafukuzwa kwenye hichi kijiji, wewe ndio chanzo. Ulikaa kwa muda gani huko tangu tukutume?
Nitume nini? Mimi jini? Sema nimeagizwa, hata kama ni kuagizwa, kwani mimi Bamedi? Bwana, tafuta mwenyewe utakavyojua beje, ila ndio ionekane iwe hivyo. Tulishipotezana kwa muda mwingi na tumeonana. Kwani kipi kimeharibika?
Kizinde kiko wapi?
Sina. Awe umekiona kipo juu ya kichwa changu. Mimi nilienda nikakosa. Nikaenda nikatokomea kwenye vijiji vya zamani huko, sijui vilikuwa muda gani vimefukiwa, vimepotea na bahari ya Shamu, nimevikuta vimefufuka huko, nimepotea huko. Nimetumia siku ngapi kurudi hapo? Unajua unaweza ukafikiri kichwani kwako kweli? Hauwezi, kwa sababu nimetembea kama wana wa Israeli, mdogo mdogo nakula tu matunda mpaka nikafika hapa.
Hivyo Yombo, mimi nimeweza kujua leo. Au wewe nguvu zako ambazo mimi mwenyewe sizielewi ni za aina gani, nimezijua leo. Wewe unakutembea kwa miguu huku unakula matunda kama nyoka.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi sina tumbo la kula matunda, ni nyoka peke yake ndio ya tumbo la kula matunda. Ujue maisha tusifike mbali. Kijijini kuna matatizo. Yaani watu wanawaza maswaibu yaliyotokea kijijini, wewe unawaza ndoa na mtoto wako.
Mtoto mwenyewe haonekani, yuko wapi?
Yombo, leo nina kazi ya kufanya hapa kijijini nikishirikiana na mwanao ambaye ni mteule wa miungu ya maji. Kesho ni siku yako ya kujibu maswali yangu.
Una uhakika gani kama utakuwa hai bwana? We naye mzee mzima ni kwenda kushirikiana na watoto hata wiki hawajafika. We ujioni kama walingana naye akili ukimfatafata.
Yombo, jiheshimu. Jiheshimu kabisa. Kuna kazi kubwa. Laiti kizinde kingekuwepo, haya yote yasingejitokeza.
Kizinde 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 cha nyoko, nenda bwana.
John. Yes, my lord. Tomorrow I need you to go in Tanzania and bring it back. Okay, my lord, but what, John? You have power. What you afraid for? We need to control the world. And we have one stone and I need the other one. Make sure you find it. But who will give me the direction? That is not a question. You just go. Because someone who will take you after arrive in Tanzania, Dar es Salaam airport, that man will give you a direction. Go, John. I need it. I need the stone of the life here. Igwe. What do you think about this situation?
The thing I know, we cannot defeat him. If he got the other one, we cannot ever touch him again. Yombo, leo umekuja?
Mtanisamee, nilikuwa tu kidogo na kazi, ila nilisema leo lazima nitakuja.
Mimi nilimwambia mama, Yombo lazima aje, lazima kabisa aje, ila mama akawa anabisha.
Vipi unaendeleaje?
Mimi niko poa, ila jana kuna mtu alikuja hapa, ila kwa macho yangu walivyomwangalia tu naona kabisa yule hakuwa mtu wa kawaida.
Hebu niangalie usoni nitajua ni nani amekuja hapa. Mungu wa maji kafuata nini hapa? Na yupo kwenye umbo la binadamu tofauti na umbo lake. Kuna nini anataka kwa huyu mwanamke?